Yo bana, msanii kutoka Nigeria namzungumzia Rema, yeye anakuambia another banger. Yo bana, ni mmoja wa wasanii ambao of course walikuwa kwenye nomination, lakini pia walikuwa kwenye nomination, lakini kwenye ile live performance ambao walitarajiwa kuperform kwenye usiku wa tuzo za Trace ambazo zilikuwa zinafanyika jana tarehe 26 pale Zanzibar. Sasa moja ya issue ambayo ilianza kutrendi mapema kabisa alimuonesha Rema bana kwenye ile sound check yake hakuweza kutokea, bali aliwatuma watu tu wakafanya sound check, yeye atatokea kwenye show. Lakini pia kwa upande wa mtu mzima Diamond, yeye alionekana kwenye sound check. Sasa hapo watu wakaanza kujaji kwamba Rema is big kuliko Diamond, that's why imeweza ku happen kwenye jambo moja tu, hajaweza kutokea kwenye matukio yoyote yale ambayo yalikuwa yanahusisha kamera, kwa maana ya kwamba aweze kuonekana mbele ya kamera, kitu ambacho kilikuwa different sana kwa msanii Diamond Platnumz. Show ya Rema alifanyia dakika 2 tu, yeye alifanya ngoma ambayo iko inaitwa Ozeba. So bana, aliperform dakika 2 tu ziliweza kumtosha, kisha akaondoka zake jukwaani na kuweza kutembea, jambo ambalo sasa wengi wanajiuliza kwa nini aliperform dakika chache zile. Je, ni kulinda brand au kwamba hizi sio level zake au kwa maana gani ambayo alikuwa anamaanisha Rema ambaye ni msanii kutoka Nigeria perform kwa dakika chache sana, lakini by the way alifanya show poa, aliua kinoma noma. Wewe kwa maoni yako unaona nini? Unadhani kwa nini Rema aliperform kwa dakika chache na alikuwa hajaonekana mbele ya kamera for a long time ukilinganisha na wasanii wa Bongo ambao walikuwa wanaonekana kila mahali, kila tukio walikuwemo? Sasa hii inakaa vipi? Ndio maana ya brand ndio vipi? Weka comment yako hapo chini bana. Wasanii wa Bongo wanashinda ku maintain brand zao au lao ni Rema tu anajikuta ni dogo fulani hivi mwenye dharau, au sio bana? Kwa sababu ni ana fame kubwa Afrika, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Rema dakika 2 zilimtosha usiku wa tuzo za Trace Award Tanzania. Bwana, weka comment yako hapo chini. Mimi nasumbuliwa sana by the way, enjoy pia maisha.